We are you. 30 years in the future. We are fighting a war. Our enemy is not human, and we are losing. In 11 months' time, all human beings in the future will be wiped from the face of the earth, unless you help us. We need you. Our fathers, mothers, and grandparents. We need you to fight beside us if we stand a chance at winning this war.
This is a joke.
You are our last hope.
Karibuni tena. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers, na tunapokwenda kutafakari kweli hizi za msingi, ningeliwasa tusome kitabu cha Mathayo sura 24. Twende tukatazame kitabu cha Mathayo sura 24. Mathayo sura 24 ni sura inayozungumza kuhusu habari ya matukio ambayo yatatukia kabla ya Yesu hajatokea mawinguni. Ni kitabu ambacho kinatupa kweli zote juu ya matukio ambayo yalitabiriwa na Yesu au na mkombozi wa ulimwengu huu alipokuwa katika mlima Mizeituni, alipokuwa na wanafunzi wake. Na kitabu cha Mathayo sura ya 24 tukisoma ule mstari wa 7 na 8, maandiko yanasema kama ifuatavyo: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Tuweze kupata ombi. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe sana. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, ujuaye matukio mwanzo hadi mwisho. Imani yetu ni kwamba ulimwengu huu utauongoza mpaka utakaporejea mara pili. Tunapojifunza kweli hizi, niongoze mimi na mtazamaji kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Karibuni. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Tunafahamu kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 kutakuwa na tukio kubwa sana ambalo linakwenda kuwakutanisha wakuu wa dunia, wakuu wote wa viwanda, wakuu wote wa dini kule Abu Dhabi, Dubai. Na tukio jenyewe hili linahusu habari ya Conference of Party. Wanakwenda kudiskasi kuhusu habari ya matukio, kuhusu habari ya majanga, kuhusu habari ya matetemeko, kuhusu habari ya tufani ambazo zinaikumba hii dunia kwa mgongo unaoitwa climate change. Swali langu ni kwamba, je, watakwenda kutatua mgogoro huu ambao umekuwa ukigonga vichwa kwa wakuu wengi wa dunia? Swali langu ndio hilo. Nadhani hata wewe pia utakuwa unajiuliza, je, COP 28 ndio itakuwa suluhisho ya majanga ya asili? Ndio itakuwa suluhisho ya tufani katika nchi? Ndio itakuwa suluhisho juu ya matetemeko, au ndio itakuwa suluhisho juu ya climate change? Hili ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Na twende moja kwa moja tukatazame nukuu moja kutoka kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 589 paragrafu ya 3, nayo inasema kwamba huku akiwatokea watu watoto wa wana wa watu kama tabibu mkuu anayeweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na maafa mpaka majiji yenye watu wengi yatakapokuwa magofu na ukiwa. Hata sasa yuko kazini katika ajali na maafa ya bahari na nchi kavu, katika moto mkubwa, tufani kali na dhoruba kali ya mawe, katika tufani, mafuriko, tufani, mawimbi makubwa na matetemeko ya ardhi kila mahali na katika aina 1000. Shetani anatumia nguvu zake. Yeye hufagilia mbali mavuno yaliyoiva, na njaa na taabu hufuata. Yeye hutia hewa uvundo wa kufisha, na maelfu huangamia kwa tauni. Majanga haya yataongezeka mara kwa mara na mabaya zaidi. Uharibifu utakuwa juu ya wanadamu na mnyama pia. Dunia inaomboleza na kufifia. Watu wenye kiburi wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi Kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamevunja agano la milele. Kitabu kile cha Pambano Kuu, kurasa wa 589, paragrafu ya 3. Kiufupi ni kwamba yote yanayoendelea kuhusu habari ya Conference of Party ni kujilisha upepo, kwa sababu ulimwengu unadai ya kwamba unahitaji kucombat climate change. Wakati huo huo hawataki sheria za Mungu. Na wakati huo huo shetani ndiye anayehimiza kupusha ya majanga katika nchi. Yeye ndiyo analeta tufani katika nchi, analeta magonjwa. Lengo lake ni moja, kuwaleta wanadamu wote katika mwamvuli wake na kuwaswaga wote kwa ajili ya jehanamu. Ndiyo lengo la shetani. Lakini watu wa Baba, cha kujiuliza ni kwamba tunapoelekea kule Abu Dhabi Dubai, kuna matukio ambayo watu wa Mungu yatufunue macho na tujue ni nini kinachoijia huu ulimwengu. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba hata Papa Francis pia atakuwepo kule Abu Dhabi. Na tunafahamu kwamba Papa Francis aliwahi kutoa waraka wake unaoitwa Laudato Si ule mwaka 2015, na katika ile chapter ya 6, ule ukurasa wa 6, anazungumza kuhusu habari ya kuitunza siku ya kwanza ya juma au Jumapili kama Sabato ili kusudi iweze kusaidia kukombati hii climate change. Na baada ya Papa kuwa ametoa waraka wake wa Laudato Si, katika mwaka huo huo Paris Conference walikaa na pia wakahimiza juu ya combating of climate change, wakahimiza juu ya action ili kusudi tuweze kukombati haya majanga ya asili, lakini haikufanikiwa. Mwaka huu Oktoba, Papa Francis ametoa waraka mwingine wa tatu sasa unaoitwa Laudato Deum, ambao huu Laudato Deum ni waraka ambao unahitaji wanadamu, unahitaji wakuu wote waweze kufanya action ili kusudi waweze kuweka action kwenye Laudato Si. Maana yake Pope anahitaji Laudato Si iweze kufanyiwa kazi sasa. Na tunakumbuka kwenye Laudato Si ambapo ndipo kuna ecological conversion, ndipo ambapo ametoa suluhisho la majanga ya asili kwamba ni kuishika Jumapili kama Sabato. Hilo ndilo ambalo watu wa Mungu linatuletea shida, na hilo ndilo ambalo kwa kweli linaleta changamoto kwa watu wa Mungu. Lakini tuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atatupigania. Kwa wakuu wote wa ulimwengu watakuwa kule Abu Dhabi, watakuwa wote kule Abu Dhabi. Lakini kitabu cha Ushuhuda wa Kanisa gombo la 5, ile paragrafu ya gombo la 5 pamoja na ule ukurasa wa 452, maandiko nasema kwamba harakati za Jumapili sasa zinatengeneza njia yake gizani. Viongozi wanaficha suala lenyewe, na wengi wanaojiunga katika vuguvugu hawaoni wenyewe wapi wanakoelekea. Madai yake ni ya upole na yanayoonekana kuwa ya Kikristo, lakini itakapoonekana itadhihirisha roho ya joka. Ni wajibu wetu kufanya yote tuyawezayo kuepusha hatari inayotishia ushuhuda wa kanisa au Testimony for the Church, gombo la 5 ule ukurasa wa 452. Harakati za Jumapili ndizo zinazotafutwa. Vuguvugu la kuiweka Jumapili kuwa siku ya ibada ndicho kinachotafutwa, na hilo ndilo ambalo linatafutwa sana, hasa na watu wanaoshabikia Jumapili kama siku ya ibada. Tunafahamu COP 28 itawaleta wakuu wote wa ulimwengu chini ya mwamvuli mmoja, na hii, watu wa Mungu, inatupeleka katika unabii mkubwa na unabii mgumu sana ambao kimsingi, watu wa Mungu, hutudhihirishia kwamba tumekaribia sana na ujio wa Kristo. Twende kitabu cha Daniel ambacho kitatuonesha na kutudhihirishia kwamba tumefikia wapi. Daniel, kitabu cha Daniel Danieli 2 mstari wa 40 na 40 mpaka 44. Danieli 2:40 mpaka 44. Na maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo. Danieli aliona, Nebukadneza aliona, alitazama akaona ndoto, na katika ndoto yake aliona sanamu kubwa ambayo ilikuwa na urefu mkubwa, ambapo ilikuwa na kichwa cha dhahabu na mwisho kabisa ilikuwa na miguu ya chuma, nusu chuma na nusu udongo. Na sasa Danieli anatuelekeza ni nini ambacho Nebukadneza alikiona katika Danieli 2:40 mpaka 44, na maandiko yanasema kwamba na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma isetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu dongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa umegawanyika, lakini ndani yake zitakuwepo nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu yake una nguvu na nusu yake. Sema samani, tarudia katika Daniel hii. Daniel inazungumza kama ifuatavyo. Daniel 2 mstari ule wa 40 mpaka 44, maandiko yanasema kama ifuatavyo: na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma isetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwepo nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoweza shikamana na udongo. Na katika siku za ufalme hao, Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Katika Daniel hii 2 mstari wa 40 mpaka 40 inatuleta juu ya habari ya ufalme wa Mungu ambao utavunja falme zote hizi. Kwa hiyo huu Conference of Party ni sawa na kutengeneza sanamu ambayo kimsingi inakwenda kusimamisha utawala wa upapa, ambapo utawala huu siku sio nyingi Yesu anakwenda kukomesha. Kwa hiyo watakwenda ni maandalizi ya kusimamisha huu utawala, ambapo mwisho wa siku watapendekeza ya kwamba iwepo siku moja ulimwenguni ambayo wanadamu wote watasali ili kusudi kuweza kuzuia majanga ya nchi kuendelea. Na hiki ndicho ambacho Danieli anatuelekeza. Lakini watu wa Baba, nabii wa Mungu anatueleza pia dhahiri ya kwamba haya mambo tunapoyaona tujue kwamba Yesu amekaribia kurejea sana. Yesu amekaribia kurejea sana, sababu wanachokifanya kitaleta maangamizi ya nafsi zao wenyewe, kitaleta maangamizi ya nafsi zao wenyewe. Twende moja kwa moja tukatazame pia kitabu cha nabii wa Mungu Ellen G. White. Hiki ni kitabu cha Bible Commentary. Hii ni gombo la 4 ukurasa wa 1168 ile paragraph ya 8, na maandiko nasema hivi: tumefika wakati ambapo kazi takatifu ya Mungu inawakilishwa na miguu ya sanamu ambayo ndani yake chuma kilichochanganyika na udongo wa matope. Mungu ana watu waliochaguliwa ambao utambuzi wao lazima utakaswe, ambao hawapaswi kuwa wachafu kwa kuweka juu ya msingi wa kuni, nyasi na makapi.
Kila nafsi iliyo mwaminifu kwa amri za Mungu itaona kwamba sifa bainifu ya imani yetu ni sabato ya siku ya saba. Ikiwa serikali ingeheshimu sabato kama Mungu alivyoamuru, ingesimama katika nguvu za Mungu na kutetea imani iliyotolewa mara moja kwa watakatifu. Lakini viongozi wa serikali wataishika sabato ya uongo na watachanganya imani yao ya kidini na utunzaji wa mtoto huyo wa upapa, wakiweka juu ya sabato ambayo Bwana ameitakasa na kuibariki, wakiweka kando kwa ajili ya mwanadamu kuitakasa kama ishara kati ya sabato, yeye na watu wake hadi vizazi elfu. Anasema kwamba hadi vizazi elfu. Anasema mchanganyiko wa ufundi wa kanisa na ufundi wa serikali unawakilishwa na chuma na udongo. Muunganyiko huu unadhoofisha nguvu zote za makanisa, huku kuwekeza kanisa kwa nguvu za serikali kutaleta matokeo mabaya. Wanadamu karibu wamepita hatua ya uvumilivu wa Mungu, wamewekeza nguvu zao katika siasa na wameungana na upapa, lakini wakati unakuja ambapo Mungu atawaadhibu wale ambao wamebadilisha sheria yake na kazi yao mbaya itawarudia wenyewe. Kwa hiyo Ellen G. White pia anatueleza ya kwamba wanadamu wanachokitafuta, wanakitafuta ambacho kimsingi kitaleta maangamizi katika maisha yao. Ndicho hicho ambacho wanakitafuta watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho wa wakati, hii roho ya upapa itawagusa mpaka watu wa Mungu. Itawagusa mpaka watu wa Mungu. Tuamini tunasimama, tuamini tusiamini, kila ambacho kinafanyika hatimaye kitaleta uangamivu kwa watu wa Mungu. Lakini pia tutazame kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo pia kinatueleza dhahiri kuhusu habari ya hii nguvu ya upapa. Ufunuo 13 mstari wa 3 mpaka wa 4. Ufunuo 13 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema kwamba nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo pia kinatueleza kuhusu habari ya hii nguvu, nguvu ambayo hatimaye itawaleta wanadamu wote katika umoja wa dini moja, nguvu hii ambayo hatimaye itawatesa watu wa Mungu wanaoshika amri za Mungu. Hii sio nguvu nyingine, ni nguvu ya upapa. Hii sio nguvu nyingine, ni nguvu ya upapa. Kwa hiyo watu wa Baba, watu wa Mungu, tuamini ya kwamba tunaelekea wakati ambapo kimsingi watu wanaoshika amri za Mungu hatimaye watatajwa kama wavunjaji wa sheria. Watatajwa kama wavunjaji wa sheria. Lakini nabii wa Mungu Ellen G. White, kitabu cha Pambano Kuu kimetueleza pia ya kwamba yako mambo mengi ambayo yanakuja huku karibuni, na kama watu wa Mungu hawatakuwa tayari, watakutana na hii nguvu pasipo kujiandaa. Kwa ni lazima watu wa Mungu waweze kujiandaa kwa ajili ya hatari inayokuja hivi karibuni. La sivyo watu wa Mungu watakutana na changamoto ngumu sana ambayo kimsingi ni lazima wawe wamejiandaa kiroho pamoja na kitabu cha Pambano Kuu kinasema kwamba hapo mdanganyifu mkuu atawashawishi watu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea ghadhabu ya mbinguni litaweka taabu zao zote juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni karipio la daima kwa wakosaji. Itatangazwa kwamba wanadamu wanamchukiza Mungu kwa kuivunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma hadi utunzaji wa Jumapili utekelezwe kabisa, na kwamba wale wanaowasilisha madai ya amri ya nne hivyo huharibu kuheshimu Jumapili ni wenye kusumbua watu, ni wenye kusumbua watu. Na hii ndio hatari watu wa Mungu ambayo inatuijia hivi karibuni. Ni hatari watu wa Baba. Tazama Laudato Si, ile paragraph ya 6 anazungumza kuhusu habari ya kutunza siku ya kwanza ya juma, na hii watu wa Mungu ndicho ambacho kinaujia ulimwengu, na lazima watu wa Baba waweze kujiandaa.
Tazama hapo juu, anasema hivi: Papa Francis kuongoza hafla ya madhehebu ya dini mbalimbali kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa COP 28. Ndicho ambacho watu wa Mungu kinaujia ulimwengu. Anasema kwamba katika safari yake ijayo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi huko Dubai, Papa Francis atafanya uzinduzi wa tukio la Face Pavilion litakaloambatana na Umoja wa Mataifa na viongozi wa Kiislamu ili kuchanganya rasilimali za dini za ulimwengu kutangaza sera ya tabia nchi. Francis ataweka historia kwa papa wa kwanza kujiunga wanawazuoni wa kimataifa na wawakilishi wa NGO kwenye hafla ya COP 28. Hiki ndicho ambacho watu wa Mungu kinatafutwa. Unatafuta umoja wa dini ambapo ndipo unawakilishwa na ile nguvu iliyochanganyika nusu dongo nusu chuma. Kwa nini? Kwa sababu hawatakuwa imara, hatimaye watavunjika, maana nusu udongo na nusu chuma haviwezi kuchanganyika. Hapo karibuni, watu wa Mungu, nimewekea video muweze kuiona kinachoendelea katika ulimwengu huu ni kipi. Hii ni vita, si vita ya kawaida. Kuna movie iliwahi kutolewa hapa inaitwa The Tomorrow War. Na The Tomorrow War iligusa moja kwa moja dai la watunzaji wa Sabato. Katika movie hii ya Tomorrow War utakayoiangalia, utakutana na wanyama ambao wanatitiwa kama aliens, wanyama ambao wanatitiwa kama wanyama waliotoka nje, ambao kimsingi dunia inajipanga kwa ajili ya kuharibu. Na hao aliens walipoendelea kuzungumza, wanazungumza kwamba hao aliens siku 6 huwa wapo, lakini siku ya 7 huwa wanakwenda mafichoni kwenda kupumzika. Na hao aliens wanashika Sabato. Tazama hii movie ya The Tomorrow War, na baada ya hapo tuendelee na commentary chache tuweze kutambua kwamba vita kati ya climate change ni vita ambayo inalenga aliens. Ni vita inayolenga watu wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, si wengine. Hawa ni watunzaji wa Sabato. Karibu kuangalia hiyo video itakapoendelea hapo karibuni.
We are you.
Ninyi ni sisi, na katika miaka 30 ijayo tunapambana vita na maadui zetu sio wanadamu, na tunapoteza sasa.
30 years in the future, we are fighting a war. Our enemy is not human, and we are losing. In 11 months' time, all human beings in the future will be wiped from the face of the earth, unless you help us.
Na miezi 11 ijayo wanadamu wote katika wakati ujao watakuwa hawapo katika uso wa nchi. Penginepo muungane nasi kutusaidia.
We need you, our fathers, mothers, and grandparents.
Tunawahitaji baba zetu, mama zetu na wazee wetu.
We need you to fight beside us if we stand a chance at winning this war.
Tunahitaji mpambane badala yetu, na tukisimama imara tuna uwezekano wa kushinda.
You are our last hope.
Wewe ni tumaini letu la mwisho.
Facilitates your jump to and from the future war.
Na baada ya siku 6 hivi viumbe hutoweka na kwenda sehemu ya mahitaji yao. Tunaita Sabato, siku ya kupumzika.
We call it the Sabbath, their day of rest, and that's when we insert troops.
The Tomorrow War ni video iliyotolewa na Hollywood ikieleza vita kati ya grupu fulani linaloitwa Aliens na kati ya wanajeshi. Na tunafahamu ya kwamba ulimwengu wetu upo kwenye vita kubwa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, na tunakokwenda kutakuwa na grupu moja ambalo litashindwa kuendana na matakwa ya ulimwengu, na hili litakuwa katika vita vikubwa sana ambavyo kimsingi vitatishia amani kwa hawa aliens. Sikiliza kwa makini kinachozungumzwa hapa.
Disappear. They crawl back into their nest.
We call it the Sabbath, their day of rest, and that's when we insert troops.
Na katika video hii ya The Tomorrow War, wanajeshi walipanga mpango wa kwenda kuwavamia aliens katika siku ya Sabato. Lakini tunafahamu ya kwamba watunzaji wa Sabato ndio siku pekee ambayo wanaamini kuwa ni siku ya ibada. Na kwa hiyo pambano linalokuja ni pambano dhidi ya watunzaji wa Sabato na ambao si watunzaji wa Sabato. Na katika kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8 mpaka 11, maandiko yanasema hivi: Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa.
Baada ya kumetazama hiyo video, utagundua kwamba kuna watu wanaitwa, kuna viumbe wanaitwa aliens. Aliens ni tunafahamu wanasadika kwamba ni viumbe kutoka juu, lakini wanawatreat hiyo aliens sababu aliens sio, hawana tabia za ulimwengu huu. Na tukaangalie tabia ya wanadamu hawa ambao wanazungumzwa kama aliens, na ni kitabu cha Yohana 15 mstari ule wa 8 na 10, maandiko nasema kama ifuatavyo. 15 18 mpaka ule mstari wa 19 nasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini ninyi kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kumbe Yesu anazungumza kwamba hawa aliens, hawa wanaoshika amri za Mungu, hawa ambao ni watunzaji wa Sabato unaitwa ni aliens. Na Yesu aliwahi kuconfirm hiki kitu kwamba hawa watu sio wa ulimwengu huu, maana siku sio nyingi ulimwenguni hapa wanapita tu na kwao ni mbinguni. Ndivyo Yesu alivyo pia. Kwa hiyo aliens, jiandaeni kwa vita ya kesho, maana hii vita inawahusu, maana ulimwengu huu sio wa kwenu kabisa. Ulimwengu huu sio wa kwenu. Tuweze kuconfirm pia kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17 kinazungumza kuhusu habari ya watu wanaoshika amri za Mungu, ambapo hii nguvu ya unyanyasaji, hii nguvu ya shetani kupitia mgongo wa upapa itakayoleta 10 mstari 12 17, maandiko yanasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake uliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kumbe kinachoendelea hatimaye mwishoni ni juu ya kupambana na hawa aliens, juu ya kupambana na hawa watu wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, watu wanaoshika amri ya nne, amri ya Sabato, ambayo kwa wengine wanasema kwamba imebadilishwa. Hii amri haijabadilishwa, hii amri bado ipo kama Mungu alivyoiweka. Kwa hiyo vita ya kesho ni vita dhidi ya aliens, dhidi ya watu wanaoshika Sabato, dhidi ya watu ambao wanamtii Mungu na serikali yake, dhidi ya watu ambao sio ulimwengu huu, ambao siku sio nyingi wanahamishwa na kwenda juu mbinguni. Hii vita ya kesho haihusu kitu kingine, ni dhidi ya watu wanaotunza amri za Mungu. Unapoona hizi Conference of Parties, hizi COP 28 zikiwa zinashinikizwa kweli kweli, mpendwa, tambua ya kwamba hizi ni maandalizi ya vita ambayo itawashika wote ambao hawashiki siku ya kwanza ya juma. Wote ambao watakuwa wamekataa kuishika Jumapili kama Sabato watakutana na hii nguvu ya uonevu. Rafiki yangu na mpendwa wangu, wewe ambaye bado unajikongoja kwenye utunzaji wa Sabato, nikutie moyo ya kwamba hatimaye tutakwenda nyumbani. Hatimaye vita yetu inakaribia kuisha. Siku sio nyingi tutaingia kwenye taabu ya Yakobo. Lakini watakaohusika tu kwenye taabu ya Yakobo ni wale wote ambao wamejitakasa, ni wale wote ambao wametembea na Yesu, ni wale wote ambao wamekubali kuishi na Yesu. Hao peke yao ndio ambao wataishi na Yesu atakapokuja. Na hawa wanatajwa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12, nasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hao hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu ni wale ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Siku ya kwanza ya juma sio Sabato, na huu ni ukweli. Sabato ndiyo amri ambayo Mungu anasema ndiyo mamlaka yake, amri ya nne ambayo ni amri ya Sabato. Watu wa Mungu, niwatie moyo kwamba tumekaribia kufika nyumbani.
Na vita hii inakoelekea kufukuta, wataweka Conference of Party nyingi, lakini kimsingi lengo lao ni moja, kuleta ushinikizwaji wa ibada ya kwanza ya Jumapili. Maranatha, Yesu wetu anakuja. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao huchukui muda mrefu. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy Ministers. Bible Truth Prophecy Ministers inahusu mambo yote kuhusu habari ya uamsho na matengenezo. Mungu.